Naomba nijaribu,
Sawa, ruksa kujaribu.
naomba nijibu.
Okay, jibu.
Mimi kwa upande wangu naona wateja wangu, sawa eh?
Eh, eh.
Kwa mara ya kwanza kabla hawajanifahamu wanakuja kununua kwa kuvutiwa labda na nguo ninazoposti, sawa eh?
Mm. Mhm.
Lakini wanaendelea kununua kwangu, wanazidi kuvutiwa na namna ninavyo communicate nao, yani huduma ninayowapa au namna ninavyozungumza nao wakati ninawapatia huduma, kwa sababu zamani mimi sikuwa najiposti posti WhatsApp, nilikuwa sipendi hata kujiweka status.
Mm. Okay. All right.
Kwa hiyo hakuna namna eti ya kufanya, labda walikuwa wanaona matendo yangu ndo wanunue, ila ni namna tu tunavyo communicate baada ya kuwa waishakuwa wateja wangu, wao wamekuja kuniuliza bidhaa kwa mara ya kwanza.
Mm. King, meishia hapo.
Si nimejibu swali moja, yalikuwa maswali mawili.
Eh.
Swali lingine lilikuwa ni la ofa.
No, swali la kwanza ni hilo hilo, how will you make your offers make sense?
Hilo sitaweza.
Yani ni namna gani au kwa jinsi gani unafanyaga ofa zako zi make sense kwa wateja wako au walengwa wako? How ni namna gani unafanyaga zile ofa zako zi make sense kwa watu wako? Yaani tuzungumze kwa lugha yetu, ni vitu gani au namna gani au ni kwa jinsi gani wateja wako wanakuja kununua? Yaani ni nini ambacho unahisi wewe kinawafanya wateja wananunua?
Ah.
Yaani
Cha kwanza ni hicho nilichojibu hapo,
okay.
lakini cha pili pia ni kuwafanya wapate kitu ambacho walichokiona kwa mara ya kwanza, kwa sababu mfano kwenye mimi ninayefanya online business, mara nyingi watu huwa wanaoda na wanapokea kitu tofauti na walichooda, sawa eh?
Yeah, okay. Okay, yes.
Ehe. Lakini kule kuwafanya kwangu mimi wapate kile kitu ambacho wanachotegemea au walichokiona kunawafanya wabaki, kwa sababu baadhi ya watu huwa wameshawahi kuoda wakapata tofauti na kitu ambacho wameagiza.
All right.
Ehe, hizo ni sababu kubwa mbili.
Kuna mwingine anataka kujaribisha kabla ni au ni elaborate tu nitoe maelezo mimi.
Semaje?
Mimi hapa.
All right.
Okay. Mimi mara ya kwanza kabisa nilikuwa napata wateja kutokana tu na ninavyowaambia kwamba natoa suluhisho la chunusi, lakini nilikuja kuongezeka kupata wateja baada ya wateja wawili kupata mabadiliko, yani kunitumia feedback zao, alafu nikashare na watu. Kwa hiyo watu wakaamini bidhaa zangu. Hii ndo namna ambayo niliweza kupata wateja. Lakini kwenye namna gani ofa zangu zina make sense, kwa kweli sijajua.
So we haujui siri yako ya mauzo ni ipi? Yaani hujui ni kitu gani kinafanya unauza. How, yani kwa nini wateja wanakuja kupigia simu na mimi nataka bidhaa, na mimi naomba, nataka kuja, hujui ni kitu gani kinafanya unanunua.
Nakumbuka kuna mteja mmoja aliwahi kuniambia kwamba napenda ninachokioda kwako ndio nakipata kwa wakati, kwa sababu niliwahi kuoda vitu afu sikuvipata kwa wakati.
All right.
Kwa hiyo ile trust naona ndo ilimfanya yeye na watu wengine ambao hata hawajawahi kuniona wakawa wanaoda kwangu. Hiyo.
Okay. Mwingine anataka kujaribisha au nitoe maelezo mwenyewe? Nitoe maelezo?
Mimi coach.
Yes, haya, Abigail.
Mimi ambacho kwanza kinanifanya ni keep wateja wangu kwa mujibu wa maelezo yao ni namna vile ambavyo ninawahendo.
Una
Actually mimi wateja wangu wengi ni wa referral, wengi sana, yani Social media ni wa kuhesabu, lakini wengi ni wa referral. Kazi zangu nyingi wateja ni wa referral. Kwa hiyo wanachokipenda kwangu ni the way ambavyo ninawahandle na jinsi ambavyo wanapata quality nzuri. Wao wanadai, si unajua kuna wateja wazururaji, lakini wao wanazunguka wanarudi, kwa sababu yani wakienda kule wanakuta kitu tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo waga wananiambia nina quality nzuri ya product yangu.
Okay.
Kwa hiyo waga wanazunguka wakirudi, wanarudi na maneno yake, lakini mwisho wa siku wanarudi. Lakini pia kuwakeep wateja wangu waga nawapa ofa sometime, maybe unawapunguzia gharama za delivery na vitu kama hivyo, yani hasa kwa wateja ambao wameshakuwa loyal kwangu kwa muda mrefu. That's what I do.
Haya, naomba nijazie hapo kwenye haya maelezo ili tufupishe mjadala. Ili wateja wanunue kwako, yani ili uwe na uwezo wa kusema nitadumu sokoni au nitakuwa sokoni kwa muda fulani, cha kwanza lazima ujue nini kinachokuweka kwenye soko na nini kinachoweza kukutengenezea mauzo kwenye soko. Ni muhimu sana, muhimu sana. Kuna msanii wa mziki Diamond Platnumz, nyinyi mnamjua. Aliulizwa kwa nini wewe unapata kazi nyingi kuliko wasanii wengine? Akasema cha kwanza, mi siimbi tu. Mi nita dance dance nini, unajua michezo aliimba hata kwenye muziki akasema michezo ya kuringaringa ndo wana data. Yaani anajua Alikiba anaimba kuliko mimi. Nandy anaimba vizuri. Nani ule, nani huyu? Harmonize anaimba vizuri. Rayvanny. So what's the difference ili mimi niitwe kwenye tamasha? Kwa hiyo akasema mimi nitatengeneza dancers ambao wao watakuwa wanaamsha amsha huku mimi nikiimba, lakini pia sitaishia hapo, I will dance myself. Nikuwa nitajifunza kudance, nitajifunza choreographer, nitajifunza acrobatic na kadhalika. So na yeye ukimwona Diamond pale utamkuta yuko busy kwa sababu anajua this is the only reason watu wananialika kwenye matamasha. Ikiwa haujajua ni nini kinachokufanya wateja wanakutafuta, ina maana bado hujajua silaha yako au nguvu yako kwenye soko. Strength. Kila mfanyabiashara, kila brand lazima ijue strength and weakness za brand yake. What are your strength? What are your weaknesses? Ikiwa haujui nguvu zako, ikiwa haujui nguvu yako au kwa hujui mapungufu yako, utakuwa haujui nini cha kufanya, nini cha kutokufanya. Tupo mpaka hapo? Tupo.
Ndio.
Ndio.
Sasa mtu akikwambia siku zote kwenye soko sasa hivi kuna ushindani sana, kama unajua kile ambacho kinafanya watu wanakutafuta, utamjibu confidently kwamba wacha wawepo, ila mimi ni mimi bwana. Mimi ni mimi na wao ni wao, wacha wawepo. Wacha mvua inyeshe tujue wapi panavuja, kwa sababu you're confident. Ninachokijua mimi watu wananitafutia nacho, sidhani kama kuna mtu mwingine anacho. That's the good thing about you. Na ndo maana kwa sababu ya hichi kitu hapa, naomba niwashaurini kitu kimoja. Nyie mnafanya biashara, kuna kitu kimoja wataalamu wanasema kuwa specific. Mimi nakujibu kibrandi, niche down. Niche down. Kwa nini niche down? Unapokuwa mbobezi wa una uwezo wa kupata hela nyingi sana. Lakini unapokuwa ni mtu wa kudanki danki, tutoe mfano, nyie mna wafanyabiashara mmewakuta kwenye biashara, wengine mmewakuta Kariakoo wanawinga, wengine mmewakuta wapi wanafanya biashara, lakini wale wafanyabiashara mpaka tunavyoongea, wewe umeshakuwa na duka lako na maisha yanaeleweka, yeye bado hajaeleweka, bado ana level ile ile. Kwa sababu gani? Haeleweki anakifanya kitu gani, haeleweki kwenye eneo gani. Kuna mtu amekuja kwenye biashara anauza soksi tu, anapata nafasi, ila wewe unauza mitandio, mashuka, soksi, unauza saa, unauza ring light, unauza kila kitu. Watu wanashindwa kuelewa what is it that you're dealing with. Kila siku nawafundisha, sikatazi kuuza bidhaa nyingi, nakataza kujitangaza na vitu vingi. Pick one product. Kuwa mzuri kwenye hiyo product moja, tengeneza sifa na hiyo product moja, alafu zileta zingine nyuma, uza zingine zote zitauzika. Niche down. Ukisha niche down, anza kufuatilia mimi ni kitu gani watu wananisikiza nacho, ni kitu gani watu hawanisikizi nacho, mimi ni kitu gani watu wananiamini nacho, ni kitu gani hawaniamini nacho, mimi ni kitu gani nikifanya watu Hiyo ndio utakuja kujua nini kinafanya watu wananitafuta. Personally mimi najua watu wananitafuta kwa sababu gani. Mimi Dukahuru nikipokea simu ya mtu yoyote, najua kwa nini ananitafuta na najua ni kitu gani ananitafuta nacho. Hata mitandaoni najua content gani itaniletea interaction bila hela. Na pia najua mtandaoni ni content gani haitaleta interaction, italeta hela. I know. For instance, jioni ya sasa hivi tu, sasa hivi ngoja niwasomee dakika ngapi nimepost. Sasa hivi tu kama unanifuatilia Instagram utakuwa umeona. Nimeiposti content lisali moja lililopita, nimeandika vitu vya kuzingatia ili kutunza thamani yako na heshima yako. Tayari ina likes 543 ina just 1 hour. Ina comment 119 just 1 hour. Nimeandika tumia njia hizi kulinda thamani na heshima yako. Kama hujaulizwa usijibu. Kama hujaalikwa usiende. Ukialikwa dakika za mwisho sema uko busy. Ukipewa heshima usianze kuongea hapo hapo, unaweza ukaharibu. Ukipenda kitu sema, maana hata hii content umependa ile ile ulivyo utosema, nikaishia hapo, nikaipost. Kuna content ambazo mimi najua nikiposti mtandaoni, ayeye, mafuriko ya comment, mafuriko ya like, share, followers wanakuja wengi na kadhalika. Lakini najua kuna content ambayo nitaiposti haitapata hivyo vitu, ile nitapata hela. So I know weakness, strength. I know mkakati gani wa kukua, mkakati gani wa kutokua. Hivi vitu jifunze kuanzia sasa hivi. Mimi sitakufundisha, ni wewe unabidi usense. Ujiambie tu kwamba mimi nataka niuze. Ila kuna wakati nikiposti hivi napata comment likes ila siuzi. Ila napata comment like. Na kuna wakati nikiposti hivi hamna comment wala like ila napigiwa simu na wateja. Na kuna wakati nikifanya hivi napata hivi. Okay, ngoja ni balance. Kwa hiyo una balance kutokana na ile ratiba ulionayo. Usiende tu kasema mimi nauza nguo na posti nguo. Kuna siku nimejiposti watu wamelike lakini mimi sitaki kujiposti, nataka niposti nguo. No, you need to balance. Balance. Ukiona kuna wakati account imekuwa dormant, balance. Ukiona kuna wakati uko dinji kidogo, balance. Kwa sababu gani? Kwa sababu that is your business. Now, tuendelee maswali mengine ambayo inabidi uyajibu kama mfanyabiashara, lakini pia lazima una majibu nao. Tumesema maswali ambayo mfanyabiashara unabidi uwe na majibu nayo. Swali la kwanza, lazima uwajue wateja wako. Wajue kwa umri, jinsia, wajue kwa tabia, wajue kwa wanavyoongea, wajue wateja wako. Yaani kuna mtu akikupigia simu unasema wewe sio mteja. Yaani mimi kuna simu ikipigwa, nikwambieni ukweli. Ikipigwa tunasema hapa hamna kitu. Kuna message ikitumwa naona hapa hamna kitu. Kwa sababu gani? Najua wateja wangu wana activity.
Kama nilivyokuwa nakupigia.
Na
Kama mimi nilivyokuwa nakupigia mpaka ukakereka.
wewe kwa sababu ulimpigia usiku, ilikuwa saa 7 sijui ilikuwa saa 6 sio saa 7. Hivyo ilikuwa usiku.
Eh, na mimi nimevurugwa, nataka darasa afu sielewi.
Ilikuwa usiku. Wewe ulikuwa ni mteja lakini nisema uko desperate. Kwa hiyo unipigia saa 6, saa 6 sio saa 7 usiku. Nikasema hey, jamani. Basi taratibu. Shamila bwana. Okay, kwa hiyo mimi na
Mwalimu, hata ya kwangu mimi hujawahi kupokea simu.
Mimi alinichamba akaniambia kaa lo.
si saa 7 wewe Shamila umpigie simu saa 7. Idi.
Naam mwalimu. Naam.
Kwa faida yako nataka nikuongezee faida, nataka uichukue. Kila tunapofanya biashara, kila stage tunayofika inatupa wateja wa namna ya tofauti, inatupa na tabia zetu tofauti. Kila unavyozidi kwenda juu unapata wateja wa tofauti na tabia tofauti. Kila unavyozidi kwenda juu unapata wateja tofauti na tabia tofauti. Idi, kwa faida yako chukua hii. Hatufikii mafanikio kwa sababu tuna grow attached na wateja wale ambao inatakiwa tuwaache sasa tuende mbele. Narudia jamani. Hallelujah, amen. Jamani, I want to hear amen. Amen.
Amen.
Sisi hatufanikiwi kwenye biashara kwa sababu biashara au tuseme the most high au tuseme Mungu anatunyanyua kutoka hatua ya chini, anatupeleka hatua inayofuata.
Amen. Amen.
Akikupeleka hatua inayofuata, hichi kipindi kinaitwa transitional period. Kile transition maana yake ni kwamba marafiki watakukimbia, wale wateja inabidi uachane nao, hata kama hawajakukimbia achana nao. Kuna tabia uziache. Wewe una grow attached na wale wateja na zile tabia.
Mungu anasema hujakuwa bado hujautaka unaotaka kupa, hebu baki hapo kwanza. Afu anakupita kama mtu kwa kawaida, ship, anaenda juu. Mimi ndo nilikuwa niko hivyo zamani, yani watu wana roho mbaya sana, washaniibia, yani shachanganyikiwa kwa sababu wewe hutaki ku let go. Abigail, kuna mteja anakupigia simu sasa hivi. Sasa hivi Abigail ni saa 3:18, anakuambia kuna birthday, nataka kesho saa 2 nipate keki. Abigail, na wewe ulivyo sasa, kwa sababu ndo unaanza biashara, unaenda mbio. It's well understood. Wewe unaenda mbio na ile keki usiku usiku hivyo hivyo, picha ndo hiyo iko sawa, hey, unaenda mbio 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 mbio, asubuhi umebeki keki usiku usiku kwa saa ngapi? Asubuhi hiyo ta umeitoa umeipaki imekwenda. Ah, umechoka. The more una grow, Abigail, you need to tell this customer no. Either nipe appointment ya siku 3 ama 4, usinikimbize zimamoto. Lakini Abigail, kuna kitu kiko hapa kinakwambia wewe usifanye hivyo, usidharau wateja. No, no, no. Telling a customer no, it doesn't mean unamdharau. It shows naheshimu kazi yako in a way, hivi unavyotaka wewe itakuwa sio nzuri, na wewe utaona kama sijaiheshimu kazi, but I respect your job. That's why ni book mapema. Sasa nyinyi mlivyo au sisi wote tulivyo ni kwamba tuna grow attached na wale wateja mpaka wanasema sawa tu, no no, si keno keno meno. Mimi mfano Duka Huru na marafiki kibao niko nao, kina Kiki, Kiki upo? Kina Kiki, akina Sabina amekuwa familia yangu muda mrefu, akina Priska amekuwa wateja rafiki wa familia zangu muda, lakini ukinipigia simu mimi sasa hivi Priska ukaniambia Duka Huru, naomba nikuone kesho saa 2. Priska, ngoja nikusomea ratiba kesho saa 2. Ratiba yangu kesho ni hivi: asubuhi saa 2 niko ITV interview. Saa 6:30 nina kipindi. Adhuhuri na swali kwa sababu na swali ya mchana. Nikitoka kuswali na kipindi kingine saa 9 kasoro. Nikimaliza naenda kujiandaa kwa sababu ya iftari. Nikishamaliza iftari nalala kidogo, napumzika kidogo, kisha pumzika kidogo ningia darasa la saa 3. Sasa wewe unataka ujipenyeze kwenye ratiba yangu, na mimi kwa sababu nashindwa kukwambia Priska bwana unajua, nakwambia basi Priska da tuonane basi kwenye saa. That means niharibu ratiba katika zile ratiba zilizoko ili nikufix wewe, which is nitampunguza mteja ambaye amefuata taratibu zangu mpya. Kuna mteja ambaye amekubali kunilipa nifanye session ya kesho, nitamuharakisha nikuwahi Priska wewe ambao tumetoka kwenye maisha ya zamani ya kuchekeana chekeana, nikufiksi pale. Yule mteja mpya ataona sijaridhika na huduma ya Duka Huru, alikuwa na haraka haraka sana. Kisha yule mteja ataondoka. Akiondoka nitabaki na mteja wa zamani ambaye ni nani? Priska. Alafu nitasema yani biashara yangu haikui kabisa. Now who is the problem? Me, a customer or Priska?
Wewe mtoa huduma.
Wewe hapo.
So wapende wateja wako wote, lakini as you keep growing jifunze kusema no with the smile, kwa sababu the way unavyokuwa sio tu wateja wapya watataka tabia zako mpya, lakini pia wewe utatakiwa utengeneze tabia mpya. Kwa nini? Hauwezi Shamila ukawa unachukua kazi 4 za kutoshonea suti, alafu katika hizo kazi 4 unataka utoe kazi perfect ndani ya muda mfupi. Shamila, ni uongo. Shamila, nikwambia ukweli, mimi
Ni uongo kweli.
nafanya mazungumzo mbele ya watu, na kuna kaka Rodrick na yuko huku. Kaka Rodrick ni mwalimu mzuri sana wa public speaking. Jamani, ni mwalimu huyo, ni mwalimu wangu pia, yuko humu ndani anajifunza kuhusu content. Kaka Rodrick, kama upo, please acknowledge. Atatuambia.
Mwalimu, naomba